Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kwa nikafuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndio nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu, najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kuna jambo la kitaifa litakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kuna kuwa na msanii sijui bwana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mimi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes you never know, labda system imeona nini. Labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know. Maybe system iliona okay, you need kiti. You never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi nina michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. So, hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote zaidi sana kanisa, watu wale wanahangaika watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa, ni vile tu mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo. Siamini kwamba linaweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika. Yes.
Katika hilo unaweza ukashauri nini hasa sasa, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na mwingine anaweza ka take it personal kwa sababu ni swala la imani pia hilo. Unashauri nini hasa kifanyike sasa hivi?
Sasa katika swala la imani, mimi ninachoweza kushauri watu wawe watulivu, kwa sababu unajua serikali haitishwi, la kwanza. La pili, hakuna mtu aliyewahi, babu yangu mimi aliwahi kuniambia hivi, Hakuna mtu aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Babu
Sababu yako.
yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni. Ndio ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni. Mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda. Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu. Kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa hiyo kuna kauli tu za kuzungumza nzuri, unaelewa vizuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia press hii kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Sisi tunamheshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaiheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi. Kama hiyo kufunguliwa kwa kanisa. Kufunguliwa kwa kanisa ni jambo zuri. Hamna mtu yote anapenda kanisa lifungwe. Kwa hiyo naweza nikaungana naye katika hilo kwamba kanisa lifunguliwe. Ni jambo zuri. Kwa sababu likifunguliwa watu watamwabudu Mungu na mambo mengine yataendelea.
Umesema ni mara ya kwanza kwenda Geita. Turudi kwenye ile kongamano lako ambalo umefanya Geita.
Yes.
Je, watu wa Geita wajiandae kuhusu kuchinja, sababu unajua ukikuona wewe tu unajua kwamba kuna nyama na kuchinja.
Kwa ndugu mwandishi wa habari, unataka kunipa cheo cha chinja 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 sasa. Hatutachinja Geita. Geita hatutachinja. Kuchinja ni program maalum. Yaani hatuchinji tu kwa sababu tunajiamulia kuchinja. No, ni program maalum. Kwa mwaka tunaweza kuchinja mara tatu, mwezi wa 4, wa 6 na mwezi wa 8. Kwa hiyo kule tunakwenda kwa ajili ya kongamano tu. Nitawabariki watu wa Mungu. Kuna nguvu. Unajua unapozungumza unaachia nguvu. Utawapa nguvu ya uwezo ya kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo kule hatutachinja. Na kuchinja pia kuna maeneo, kuna madhabahu, kuna maandalizi. Sasa wewe kuna kwenye ukumbi wa watu tunachinja leo? Hapana. Yes.
Tulifanya mkutano wa wanaume hapa na Geita kuna wanaume, na ukiangalia sasa hizi kumekuwa na mazungumzo kwamba wanaume wamesahaulika sana. Geita vipi kwa wanaume? Utawaangalia tena kwa jicho kama ulivyowatazama hapa?
Kikao cha wanaume, wanaume wanakaribishwa. Hili ni kongamano la wanaume, wanawake, halina jinsia. Tunaenda Geita, hakuna jinsia kwamba hawa waje hawa wasije, watu wote wanakaribishwa. Ila kikao cha wanaume sitaki kukifanya kwa mwaka mara tatu au mara nne, kwa sababu sitaki kizoeleke. Yaani sitaki kiwe cha mazoea. La kwanza. La pili, tuna watu wengi kutoka nje ya nchi. Wanakuja kutoka nje ya nchi. Sasa hawawezi kuja kila siku kwenye kikao, kila siku kikao. Sisi tunataka watu wafanye kazi. Lakini ukiambiwa kuna kikao cha wanaume, basi ujue bwana nikikosa hiyo ndio imetoka hiyo mpaka mwaka upinduke. Kwa hiyo tumekubaliana kikao cha wanaume tutakifanya kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo 2025 kimefanyika, tumemaliza hapa. Tunasubiri 2026. Yes.
Mchungaji, ile habari ya kuchinja ulihusisha na kutoka kwenye kitabu cha Biblia juu ya Ibrahimu kwamba alitaka kumtoa mwanaye Isaka sadaka, watu kwa sababu walikuwa wakiku attack sana kuhusiana na issue ya kuchinja, na ukawapitisha kwenye kitabu kwenye Biblia kwamba ni sehemu gani na husisha na swala la kuchinja. Hili swala ambalo unakwenda kulifanya Geita, pengine unaweza ukalizungumzia kwa upande gani, upande wa vitabu vya dini, ili kusudi kusiwe na maswali mengi kama vile ambavyo watu wamekuwa wakikuhusisha na maswala mazima ya ushirikina.
Ndugu mwandishi wa habari, usipotukanwa bado mtoto, usipodharauliwa bado hujakuwa, wasipokukejeli bado haujaelewa maisha. Haya ni mambo ambayo maandiko yalishazungumza. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, 11, 12, 13. Anasema furahini pindi watu watakapowauzi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Kwa maana hivi ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Mimi siwezi kuwa na majibu ya kutosha ya kuwapa watu ambao hawako tayari kuelewa. Ni ngumu sana kumlazimisha mwanamke akupende kama yeye hayuko tayari kukupenda. Na tunalazimisha kwa sababu hatujajua kanuni ya ndoa. Mwanamke anataka utii na mwanaume ndio kumpende.
Tunachukua tairi ya bajaji unaenda kuingiza kwenye Scania, ndio kinachotokea. Usipokubalika na usipoeleweka na watu, utafika unapokwenda. Hakuna maono ambayo wewe Mungu atakupa afu watu wayaelewe wote. Kila mtu kuna watu wake Mungu amewaandaa. Nuhu aliambiwa ajenge safina, mji kasoro bahari Morogoro. Nani angeelewa? Si walimtukana, wakaenda kunya mavi kwenye safina. Kwa hiyo mimi maono nilionayo watu hawezi, sio wote watayaelewa bro. Mwingine atakuita mpigaji, mwingine atakuita muongo, lakini wako watu wanakuja wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wa Geita, IPM nakuja, watafanikiwa. Lakini nikitaka kuanza kuwa na evidence hapa, mimi nimewaambia siku na mmoja anasema kuchinja haipo kwenye Biblia. Yesu hakuchinja. Soma Luka 22:7. Yesu na wanafunzi wake wanachinja. Mimi sitoi vitu kichwani, mimi natoa kwenye maandiko. Mimi ni mtu wa evidence. Ni vile sipendi midahalo. Na wameshaniomba sana midahalo. Mimi siwezi kufanya midahalo kwa sababu naamini dini sio ya kushindania. Dini ni ya kueleweshana. Ukielewa unafuata, uelewi unaacha. Hivyo. Kwa hiyo watu wa Geita wawe tayari tu. Mimi nina kitu naamini, nina kitu kikubwa sana ambacho nitawapatia, maisha yao yatabadilika.
Na swali.
Maswali ya mwisho mawili,
Mimi nikupongeze kwanza kwa mafundisho yako ya kongamano ambayo ulifanya, ambayo ilihusisha mahusiano, ndoa. Pengine feedback ikoje kwa siku hiyo ambayo labda uliotoa mafundisho kwa wanaume? Feedback yao ikoje? Nini kinachowasumbua sana?
Nafikiri sasa maybe kile ambacho mimi nilikuwa nilichokuwa nakihubiri ndicho ambacho kiliwavutia wao kufanyaje kuja. Na ukisema feedback kwa maana ya wengi wao wamefurahi, lakini wengine wametamani kikao kirudiwe tena. Ukiangalia hata kwenye comment kule Instagram unaweza ukaona watu wanatamani kikao kiwe kila mwezi, kitu ambacho na mimi niligoma. Kwa hiyo watu walifurahi, hakuna aliyejuta kuja kwenye kikao cha wanaume. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nakushauri na wewe mwakani kwenye kikao cha wanaume jitahidi uweze kufika, na mimi utapata madini ya kutosha.